Nataka tusaidiane tu hapa, Bwana Spika. Rafiki yangu Mkisii ameongea hapa akasema wamesaidia Raila 5 times, lakini sasa imefika mahali hawataki kusaidia Raila. Wakasema wamekuwa wajinga for 5 good terms. Swali ni je, Bwana Spika, mwenye amekuwa mjinga 5 times utamkubalia kuwe rais aje hii nchi, Bwana Spika? So wenye wamewahi kuwa wajinga, we cannot trust you with this nation. And for that reason peke yake, we must not trust hawa Wakisii na uongozi wa nchi, Bwana Spika. Lakini hiyo ilikuwa siasa. Na sasa ningependa niwaambie hivi, these men have lured us into dancing their own music, and we can never defeat them in their own music. Kama unataka hii nchi iende mbele, lazima upeleke hawa watu wote mna discuss hapa nyumbani, Bwana Spika. You cannot replace William Samoei Ruto with Raila Amolo Odinga na mseme hii nchi inaenda mahali mzuri, Bwana Spika. Swali yenye inafaa tujiulize, Bwana Spika, leo hii tunaambiwa 1.3 trillion imepotea hii nchi. Huyo Raila mnataka replace William Samoei Ruto amefanya nini na ako kwa serikali? Pia tujiulize, Bwana Spika, mtu yeyote ambayo yuko kwenye hii serikali amefanya nini so that we don't lose 1.3 trillion? 1.3 trillion tukirudi nyuma, Bwana Spika, is enough even to run this nation, tukiachana na ukora na uwizi wa mali wa umma, Bwana Spika. Jiulize swali moja. A president of a nation is being paid about 2 million per month, Bwana Spika. Amekusanya 2 million wapi ikafika 20 million to a point you can dish it in a church na utuambie bado unataka salary, Bwana Spika. If William Samoei Ruto is genuine with this money is giving, basi awache salary ikose kulipwa na Wakenya. Maanake Bwana Spika, from the month of February, mtu yeyote mwenye ako kwa payslip hapa atakukonfirmia deductions zimepanda, and someone in a capacity of a teacher is standing here today to celebrate that William Ruto is doing something. Nikimaliza, Bwana Speaker, I want to give a solution to this nation. These gentlemen are taking position. And in 2027, Bwana Speaker, you need to protect me. Kuna makelele sana.
Oye, order, Ken.
So I want to tell you this, Bwana Speaker, and from where I stand, this is the solution to this nation. In 2027, I'm telling you for a fact, William Ruto is going to be on the ballot. Raila Amolo Odinga is going to be on the ballot. But these two men are on one side. And they are on the ballot so that if you don't support Raila Amolo Odinga, you have no option but to support William Samoei Ruto. If you don't support William Samoei Ruto, basi kura iko kwa Raila Amolo Odinga. Lakini after uchaguzi, these gentlemen watatuweka hapa watoto tena wakufe, wasalimiane, wakuwe kwenye serikali moja. So if you want to help this nation, don't be lured into talking the politics of Raila here. Don't be lured into talking politics of William Samoei Ruto here. I'm telling you for a fact, ni sisi ndo tutakuwa tumepoteza, Bwana Spika.
Kabisa.
So it is a high time, Bwana Spika, tuungane kama wananchi walio chini to front a candidate na 2027 ikuwe kufa kupona, tukufe wote ama tupewe chetu.
Kabisa. Kabisa.
Otherwise we are going to continue losing trillions and trillions, na ni pesa zetu za mjengo ndo itakuwa inalipa hizi trillions, Bwana Spika. So if you are thinking right, Don't tell us anything about these people who have been in politics for more than your years. Bwana Speaker, mtu ako 30 years anasimama hapa anatuambia story ya Raila Amolo Odinga mwenye aliingia siasa kabla baba yake azaliwe hii nchi. Bwana Speaker, there must be a problem somewhere. You cannot stand here utuambie siasa wa William Ruto mwenye anaiba usiku na mchana ni uwizi. Bwana Speaker, it is a high time. Kama ni kifo, wacha tukufe wote, na kama hatukakufa basi tutafute kiongozi mwenye atatupeleka mbele. Bwana Spika, asante.
Haya, namba.